Mwigizaji wa filamu za kibongo Gabo Zigamba tunafahamu ni moja kati ya wadau wakubwa na mashabiki wakubwa wa klabu ya Simba Sport Club. Sasa nakwambia usije ukashangaa matangazo ya Mohamed Dewji, zile bidhaa zake kama ilivyo watu wanavyosema sasa hivi kwamba jezi imejaa bidhaa, matangazo mengi ya biashara. Usije ukashangaa misimu inayokuja ikajaa hadi kwenye mikono hadi kwenye kala. Sasa hii ni moja kati ya interview ambayo aliweza kufanyiwa na moja kati ya media kubwa, nikizungumzia Millard Ayo, na mimi nikaona sio vibaya nikushirikishe. Hebu tuungane sawa, nikupe habari kamili. Naam, miongoni mwa tukio ambalo tunalisubiri kwa hamu hususan sisi wadau wa soka lakini pia mashabiki ambao tunafuatilia soka hapa nchini Tanzania ni tukio ambalo linaenda kutokea pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 19 Septemba, ni siku ambayo itakuwa ni Simba Day. Sasa tambo zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akisifia kwamba mwananchi kashamaliza, sasa hii ndo zamu ya mtu atoa Kariakoo, yani Simba Sport Club. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa wa kupitia kwenye channel yetu hii, na kwamba endelea kukaa na sisi niweze kukufahamisha kile ambacho kimejiri. Bwana, tambo zimekuwa ni nyingi kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram sana, lakini pia social medias mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo, vitu kama hivyo. Sasa mashabiki wa Simba tunafahamu kwamba waliweza kuletewa zawadi ya jezi, naweza nikasema hivyo, ama Simba uongozi wa Simba waliweza kuzindua jezi Jumaa iliyopita, na mashabiki wameonekana ni wengi sana, wamekuwa wakivutiwa na zile jezi na hivyo kuhakikisha kwamba kila mmoja anajipatia ili siku ya Simba Day basi uwanja uwe mzuri sana uweze kupendeza kama tamasha ambalo la watani zao wa jadi Yanga lilokwisha malizika weekend iliyopita ile. Sasa moja kati ya mashabiki wakubwa nikimzungumzia Gabo Zigamba ni moja kati ya mashabiki ambao huwa wanakuwa katika miongoni mwa wale ambao wanapenda sana kuisupport Simba. Tumemwona kwenye michezo kadhaa, tumeona kwenye klabu bingwa, lakini pia michezo mbalimbali ya ligi kuu akiwemo pale uwanjani kuhakikisha kwamba naye anaisapoti timu yake. Tumeona kina Ray wakiwa ni upande wa Yanga, kina Doki wengi sana, lakini sasa Gabo yeye amekuja na msemo wake. Unajua kuna issue moja ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na matangazo ambayo mdhamini wa klabu ya Simba Sport Club, nikimzungumzia Mohamed Dewji ama mwekezaji huyo, ndo moja kati ya mtu ambaye ameweka matangazo yake ya bidhaa zake kwenye jezi zile. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwamba Mo huenda ikawa anapiga pesa nyingi sana kuhusiana na kutokana na yale matangazo, kitu kama hicho. Sasa mashabiki waliongea vitu vingi. Sasa Gabo naye ameamua kutoa lake, akasema hivi, namnukuu, anasema usishangae kama matangazo ndio yametufanya sisi tuchukue ubingwa mara 4 mfululizo, yani back to back, basi usishangae katika misimu inayokuja hata ukayaona matangazo yamejaa kwenye mikono, kwa sababu akatolea mfano kipindi Samatta yupo Genk, pale Genk pale aliweza Ubelgiji kule aliweza kuvaa jezi ambayo hata jina lake lilikuja kuandikwa mwisho kabisa chini huku. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni jinsi gani ambavyo watu wanawekeza na wanaamua kutangaza biashara zao, kwa sababu mpira ni biashara, lakini pia biashara ni matangazo. Sasa huwezi ukafanya biashara bila ya matangazo, utakuwa ufanye biashara unacheza. Kwa hiyo Gabo naye amesema kwamba usije ukashangaa kwamba jezi za Simba zikawa zimechafuka, matangazo ya Mo mpaka kwenye kala, kwenye mikono kule, mambo kama ni katika zile tambo tu za kuhakikisha kwamba mambo yanakaa ni sawa kutokana na yale maneno mengi ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Na hili ni swali ambalo aliulizwa na moja kati ya media kubwa Millard Ayo wakati anafanya nao the interview. Kwa hiyo na mimi nikaona sio vibaya nikusogezee kupitia hapa hapa Talent Online TV. Bwana, kama bado hujapata wasaa wa kupitia kwenye Instagram, Facebook kule, kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, ni masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.